Yangu Hansi. Mimi ndo nimekuja kukuona. Sababu tangu nipewe taarifa sikuja sababu ya mambo yangu ni mengi. Ila sio vibaya kuja kutembelea kwa muda huu. Najua hakuna kilichoharibika.
Mimi nashukuru sana Kagoma kwa ujio wako kuja kuniona. Mimi pia natambua kwamba wewe una majukumu yako, ila tu unapopata nafasi kama hii usisite kuja kunisalimia rafiki yangu. Hichi kipindi ninachopitia ni kigumu, lakini nitakuwa sawa tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa, hamna tatizo. Shemeji. Kwani hii hali ilimwanzaje huyu jamaa?
Yaani kama masiala unajua. Kwa sababu niko zangu hapo nafagia. Ghafla kaja mwanamke wako na wenzake wawili. Nauliza vipi wewe, tumemkuta shemeji huko barabarani anasema macho yanamuuma haoni. Mimi nikajua kama masiala, ndo nashangaa mpaka leo yuko hivyo.
Na sawa. Ni mipango tu ya Mungu. Mipango tu ya Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu usikate tamaa. Usikate tamaa, usijisikie vibaya sababu Mungu ndo amependa iwe hivyo. Kwa hiyo nikutakie tu kwamba uwe huru, uamini kwamba Mungu ndo ametenda yote haya. Maana ingekuwa ni mkono wa binadamu, angeumbuka. Huyo ni Mungu mwenyewe.
Mimi nashukuru sana rafiki yangu, na imani haya yote yatapita tu.
Sawa. Hamna taabu ndugu yangu. Pole sana. Shemeji, usikate tamaa. Unabidi ujitahidi kwenye kumwombea, kumpeleka peleka baadhi ya sehemu ambazo anaweza akapata afueni afueni. Kidogo zile afueni afueni zile, kuna mpeleka peleka.
Ni kweli nawe Kagoma, kwa sababu huyo ni mtu wako wa karibu, afu mwanaume mwenzio. Unajua mimi napitia mitihani sasa hivi, mambo mengi hapa, yani kazi za nyumbani, kumwangalia yeye, hivyo vitu vyote vinanikosa. Kwa kama wewe siku moja moja unapata nafasi unakuja kumwangalia, unamchangamsha changamsha, hata muda mwingine unamchukua unaenda naye barabarani kwa mnatembea kidogo, ana refresh mind.
Hamna shida, nitakuwa nampeleka peleka tu. Hata saizi kwenyewe kama atakuwa na muda tunaweza tukaenda. Kampeleka peleka tu kwa barabarani tukaenda kuzurura zurura.
Na kwa sasa hivi afya yangu sio nzuri kivile, ila sio mbaya kama nitakusindikiza tu afu narudi kupumzika, ila siku nyingine kama ni kesho au kesho kutwa tutaenda kutembea.
Ah, poa. Hamna shida. Na mimi mwenyewe ndo nisha nani hapa, bidi niondoke kidogo. Kwa hiyo twende tu ndugu yangu.
Basi sawa.
Nyanyuka tu. Kwa ndo hivyo.
Kwa hiyo nataka kuniambia meli yako ile
Tunafika kwenye sauti.
Kwa hiyo Kagoma ndio ilikuwa hivyo. Na hata hii hali yangu unayoiona hii, kama tulivyozungumza siku ile, sio hali ya kawaida. Ni ile issue niliyokuambia, niliyokuelezea toka siku ile. Kwa hiyo wewe kama rafiki yangu, mimi naomba unisaidie. Sababu mimi sina mtu mwingine ambaye ana ukaribu na mimi zaidi yako wewe. Nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja. Ujaribu kukaa karibu na familia yangu uweze kubaini kwamba nani yupo nyuma ya hili, kwa sababu kama unavyoona hali yangu mimi sina ujanja tena.
Labda nikutoe wasiwasi ndugu yangu.
Nikutoe mashaka kabisa kwenye hilo, sababu naamini kwamba mimi nipo kwa ajili yako. Nami ni familia yako pia.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nitapambana kwenye hili. Sitochoka kuja pale. Nitakuja, maana nyumbani kwako na kwangu ni karibu sana.
Hakika.
Ukizingatia kwa sasa mimi sina kazi, useme itaniweka bize. Ofisini kwangu kijana yupo ambaye atakaa pale. Kwa nitakuwa na muda mzuri sana wa kuja nyumbani kwako. Nitajitahidi kuangalia baadhi ya tabia za shemeji tofauti ambazo ninazozifahamu na nisizozifahamu pia. Kwa nikutoe tu wasiwasi kwamba nipo kwa ajili yako. Kwa mimi ndo macho yako sasa.
Mimi nashukuru sana kusikia hivyo rafiki yangu. Sitokupeleka mbali sana Kagoma. Mimi naomba niishie hapa nikuache uendelee na majukumu yako ya kila siku. Mimi nirudi zangu nyumbani.
Hapana tatizo, lakini labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua kwenye mpango wa Mungu hakuna mtu anaweza kukataa, isiwe hivyo. Hakuna anayepangua.
Hakika.
Yawezekana ikawa ni Mungu mwenyewe ameamua wewe upitie katika hiyo changamoto. Sababu wanasema kwamba kama Mungu hajataka haiwezi kuwa. Mpaka imekuwa basi Mungu amependa wewe uwe hivyo. Kwa hiyo usije ukakata tamaa kuja kusema kwamba labda hivi na hivi. Mungu ana nguvu sana. Inawezekana ipo siku moja ukawa unaona tena. Ukuzaliwa hivyo wewe.
Mimi nashukuru sana rafiki yangu kwa ufariji wako. Mimi nitakuwa sawa. Nitakuwa sawa hata usijali rafiki yangu.
Haya, sawa ndugu yangu. Acha mimi niende basi. Kaendelee na majukumu mengine.
Sawa, wakati mwema.
Sawa, naomba nikurudishe basi kwanza.
Hilo usipate shida Kagoma, kwa sababu tayari nishaanza kuzoea mazingira. Nitafika tu. Nikutoe wasiwasi.
Unataka kuniambia kwamba unaweza kurudi mwenyewe?
Nitarudi, hata usijali kabisa.
Haya, sawa ndugu yangu, hamna shida.
Basi kila la heri.
Odi. Karibu.
Umelala?
Cheza.
Umenifahamu vipi?
Naomba simu yangu.
Blaza, unaona?
Hili ndio jibu lako. Na naomba iwe siri yako. Simu yangu mimi ni muhimu sana kwa sababu na watu wengi sana wa kuwasiliana nao. Na kama utakuwa umeshauza simu yangu, basi naomba unipatie line yangu.
Blaza, kiukweli simu yako sina. Lakini line yako ninayo.
Jamani.
Vipi shoga yangu?
Poa, naona leo umenipigia mapigo mengine, sijakuzoea hivyo.
Jamani, kawaida siku moja moja, si unajua tena.
Haya. Niambie.
Shoga yangu hata sikai leo. Nimekuja na shida kibao. Nimeona tu msaada ni kwako.
Unayo hapo?
Ndio, niko nayo hapa. Na blaza wananichanganya, vipi upo katika hali hii unaona, alafu mtaani watu wote wanajua kwamba wewe ni kipofu. Hauoni.
Nipatie kwanza line yangu.
Teza.
Sasa vipi? Laini nimekupa, simu nishauza, nimekwambia simu nimeuza. Shida nyingine vipi?
Sawa. Mimi najua simu yangu umeuza, lakini mimi na mazungumzo na wewe tofauti na mazungumzo ya simu. Unaweza ukajiuliza ni kwa sababu gani kwamba blaza anaona, lakini watu wote wanajua kwamba mimi sioni. Huu ni mpango mkakati ambao niliouandaa mimi. Kuna kitu nakifuatilia. Nikishafanikiwa nitakwambia kwamba kwa sababu gani niliamua kufanya hivi.
Blaza, hebu sikia. Wewe kama unaona kama uone fresh, kuna shida gani? Mimi niache niendelee na harakati zangu. Vipi?
Sawa Teza, ila mimi nilikuwa natamani sana uwe kiongozi wangu, uwe mtu wa kuniongoza. Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba mimi sioni. Ukiwa unaniongoza wewe ndio watazidi kuamini kwamba mimi sioni.
Sikia bro. Mimi unavyonijua, unavyoniona ni mtu wa kuforce. Muda wote mimi, muda wote nakaba, muda wote natapeli vitu vya watu. Kwa hiyo unavyoniambia niwe mlinzi wako, sijui nikuongoze vipi? Mazingira ya msosa mimi nitapata wapi?
Swala la kuforce mimi nitakuzingatia. Kwa sababu najua katika kuforce kwako sio kwamba kila siku ukiforce unatoka na 100,000 au milioni. Hapana. Ila kuhusu vitu vidogo vidogo mimi nitakuzingatia. Nikutoe wasiwasi.
Sure.
Namaanisha. Kwa hiyo kama utakuwa tayari kuanzia sasa hivi wewe unaniongoza, mimi nitakuwa nakutoa chochote kitu.
Blaza, mimi mchai kwangu ni hapa tu.
Ila naomba iwe siri yako. Asijue mtu yoyote zaidi yako wewe. Tumeelewana?
Fresh. Kama ndo hivyo. Umo.
Yaani shoga yangu nikikwambia nina maisha magumu sasa hivi ndio si unanielewa hata kumiliki 5,000 tu ndani ya akiba sina. Shemeji yako toka kaanza kuugua ndugu yangu. Aendi kazini afanye chochote. Hapo unavyoniona kama mpumbavu. Sina mbele wala nyuma.
Blaza, tayari umefika hapo. Shemeji. Za saizi. Kwema.
Kwema.
Mgonjwa wako hapa.
Haya, asante.
Hapo. Blaza.
Mimi nashukuru sana mdogo wangu.
Ah, sawa. Poa basi ngoja mimi nijichenge hivi. Tukikiana mida mida hivi.
Asante, shukrani. Mke wangu.
Abe.
Habari yako?
Salama, nipo na Shani hapa.
Ah, Shani.
Shemeji,
Ni muda mrefu hatujaonana.
vipi hali yako?
Mimi naendelea vizuri. Mwenyezi Mungu ananisaidia, niko salama.
Pole kwa matatizo.
Ah, shemeji, kabla hujafa hujaumbika, ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, mimi ningekuwa nayo ningekupa tu. Ila mimi sasa hivi hali yangu sio nzuri.
Najua ndugu yangu. Sawa, haina tena jinsi.
Mke wangu, kwani kuna shida gani?
Abe. Shani alikuwa na shida na 5,000 ni mwazime. Sasa mimi hapa ninavyoona sina hata hela kumpa.
Mke wangu, si umsaidie tu.
Sasa mimi ningekuwa nayo ningeacha kumsaidia huyu ndugu wangu, si ningempa?
Asante ndugu yangu. Shemeji, asante.
Ah, usijali shemeji yangu.
Sawa, japo najua mna matatizo, lakini na mimi pia nina matatizo kidogo yananikuta.
Pole sana shemeji.
Kwa shoga yangu.
Basi mimi ngoja niende, nitarudi jioni kama nitakuwa na nafasi.
Kwa hiyo hela nailipa lini?
Nipe hata siku tatu tu nitarejesha.
Mimi nakuamini unajua.
Hamna shida ndugu yangu.
Poa.
Haya shemeji, baadaye.
Ah, sawa shemeji. Kwa heri.
Kwa hiyo ndo baba huruma, si ndio? Au mwenzetu tuna hela nyingi sana.
Kwani mke wangu, huyo si rafiki yako?
Kwa kama ni rafiki yangu, kama mimi ndo rafiki yangu nimeshindwa kumpa, wewe ni nani yako mpaka unampa?
Sasa hii hapo nimekosea nini?
Umekosea kumpa hela bila idhini yangu. Nilikwambia umpe hela. Kwani mimi, yani mimi unavyoniona huko ndani nakosa 5,000 ya kumpa?
Lakini tambua ni binadamu kama sisi. Afu ukitoa ubinadamu ni mtu wetu wa karibu.
Binadamu eh? Sisi mtu wetu wa karibu.
Wewe Aika. Aika.
Vipi ndugu yangu?
Safi, habari sasa hivi.
Ah, salama. Vipi?
Safi.
Ndugu yangu, wewe mbona ubadiliki?
Mzigo wa.
Zimetimia,
Yes, zimetimia. Na inawezekana zikawa zimezidi kabisa.
lakini umechelewesha sana pesa.
Nimechelewesha pesa kutokana na mazingira. Nahisi mwenyewe unaelewa mazingira ya pesa yalivyo. Kwa hiyo nilikuwa kwenye harakati ya kuiunga mpaka hiyo pesa imefika. Pia kutokana na kazi yangu umeifanya vizuri. Nimekuwekea na bonus huko ndani. Kwa hiyo pesa imezidi. Hongera kwa kazi yako.
Sawa. Lakini siku nyingine tunapofanya kazi, make sure usije ukachelewa tena kuleta pesa. Lakini kikubwa umetimiza ahadi yako.